Karibu katika sehemu yetu sasa ambapo tunaingia kwenye swala nyeti. Leo mada tunayozungumzia ni ule mradi wa mkaa wa mawe ambao unaoendelea katika kaunti ya Lamu. Athari zake zimepatikana. Kumekuwa pia na maandamano mbalimbali kuzuia ama kutoa zile hoja zao kwa wale wanaharakati kwamba kuna athari mbalimbali zinazotokamana na mradi kama huu kwa wakazi wenyewe wanaoishi pale na pia viumbe vya baharini. Kumbuka uko karibu sana na maeneo ya bahari, na kama nilivyokuelezea hapo awali, baadhi ya athari ulimwenguni kote ni kwamba inaongeza kiwango cha joto, wakati ambapo unakuta ile mkataba wa Paris kule mwaka 2015 unajaribu kushukisha mataifa yaliyotia saini wanaendelea na jitihada za kushukisha viwango vya joto. Ni mradi ambao nitasema serikali ya Kenya umekuwa ukishinikiza sana na kupelekea msemaji wa serikali Kanali Cyrus Oguna wiki jana siku Alhamisi, wakati akihutubia vyombo vya habari, akisisitiza kwamba ni mradi ambao utakuwa salama na utafaa, utaendelea licha ya pingamizi zinazoendelea, lakini cha msingi akisema kwamba utazalisha manufaa mengi kwa wakazi wa Lamu. Penye manufaa hapakosekani pia athari zingine ambazo kidogo huwa haziendi vizuri. Nitaanza na kauli yake Kanali Oguna, tumsikie kidogo tu akizungumzia kuhusu mradi huo.
Anybody who is investing in any project would wish to make some money. There's no point of investing if he cannot make some profit from it. He cannot put in 200 billion and expect to get 200 billion. Then what is the point? So don't look at the don't look at the cost, and look at the investment and how much is going to turn out of that investment. We have talked about, the people of Lamu will be able to benefit from clean water. There will be sulfur that will be used to spur agricultural production in the country and also be able to contribute to food security. There will be gypsum that will be able to be put into construction. Now, all those are areas in which there will be jobs will be created.
We are in 2019. The coal power plant is expected to come on board in 2027. That's 10 years already. Why can't we invest in the resources that we already have? And plus, we are going to import our coal from South Africa, from outside Kenya. That makes us more of a consumer. That makes us more of an importer and not an exporter. But if we can capitalize on our own resources that we have in this country, and they are just plenty, geothermal is enough even to power our economy, if we are serious about powering our economy.
Mtazamaji, ni hoja kinzani hizo ambazo zinatolewa kutoka kwa serikali na kwa upande mwingine wanaharakati ambao wamekuwa wakipinga mradi huu. Kumbuka huu mradi wa Kawi unatarajiwa kuzalisha nishati ya megawati 1050 kama sijakosea. Karibuni sana wageni wangu mtazamaji, siku ya leo tuna wageni hapa kutoka, hawa ni wenyeji wa Lamu kwanza. Pili, pia wamekuwa mstari wa mbele kuangalia zile athari ambazo zipo katika mradi ule na kuhakikisha kwamba wanatoa ushauri kwa wenyeji kuangalia mambo kama haya. Asante sana Omar Elmawi kwa kuweza kufika kutoka kwa lile shirika la Decolonize Kenya.
Shukrani.
Asante sana. Na vile vile niko na Raya Famau, ni sauti ya kina mama kaunti ya Lamu, ambaye pia yuko kwenye bodi ya shirika moja ambalo linaangazia masuala haya ya Lamu na turathi zake, linajulikana kama Save Lamu kama sijakosea. Asanteni sana. Nitaanza na Raya, labda hisia zako baada ya kumsikia msemaji wa serikali akishinikiza kwamba ni mradi ambao utaleta faida.
Asante sana. Mimi kama mkazi wa kutoka Lamu, ndugu yangu Alimanzo, nina masikitiko kwa sababu tunaona kama serikali inatudanganya. Sisi ilipotangazwa kuwa mradi hunu utakuja kufanywa kule Lamu, tulifurahi kama wananchi wa pale kwa sasa miradi inaletwa, kwa sababu sisi sote tunajua Lamu imetengwa kimaendeleo takriban miaka 55 tangu tupate uhuru. Serikali zinakuja zikienda na Lamu kwetu sisi hatuna maendeleo. Tukafurahi, serikali ilituletea mradi mmoja wa LAPSSET ambao hivi sasa ni mradi mkubwa kimataifa na unaendelea.
Ndio.
Lakini tukashangaa serikali ilipotuambia kuwa inatuletea mradi huu wa sumu, na tuna marafiki zetu kadhaa ambao wanaelewa mambo haya, wakatuelimisha masuala haya, tukapata hata nafasi ya kusafiri kwenda South Africa kwenda kujionea ni kwa nini sisi watu wa Lamu kutoukubali mradi huu, kwa sababu tumeona umeleta athari nyingi za kimazingira, masuala ya ardhi, masuala ya hewa, masuala ya matibabu, ambapo wenzetu tumeona kuna matatizo mengi wamepata.
Sasa sisi kama watu wa Lamu twasema serikali ikisema angalia faida itakayokupatikana kwenye mradi, tunasikitika kwa sababu serikali haiwezi kuwa yeye ni mchunga ambaye anakula kondoo wake.
Ndio.
Ukipeleka mradi ambao utaathiri vizazi, utaharibu turathi, utaondosha wale indigenous ambao wako pale, hiyo wewe unageuka kuwa mtunga ambaye unakula kondoo zako, ndugu yangu Alimanzu.
Vyema kabisa. Omar, karibu sana. Hisia zako labda kutokamana na kauli ambayo ilitolewa pale na msemaji wa serikali Kanali Cyrus.
Kusema kweli baada ya kuona mawazo yake ama alivyosema hivyo siku ya Alhamisi, nilishangaa kwa sababu ukiangalia kwa undani kila mradi kabla ya kufanywa katika nchi yetu hii ya Kenya, tuko na sheria ambazo lazima zifuatwe. Na katika hizi sheria, katika vitu ambavyo ni lazima ufanye, kwanza ni lazima ufanye utafiti wa mazingira ili kuweza kubaini mradi huu utakuwa na athari gani kwa watu. Na ukiangalia utafiti ule wa mazingira uliofanywa, unasema kwamba mradi huu kwanza, ile teknolojia itakayotumia ni teknolojia ya kitambo, sio teknolojia anayosema hapa. Na teknolojia ile inaitwa supercritical technology ambayo imetumiwa takriban karibu miaka 50 hadi sasa. Kwa hivyo ni teknolojia imetumika kwa muda mrefu.
Ndio. Aha.
Ukiangalia kwa mfano, anasema kwamba ni muhimu kuleta uwekezaji na wawekezaji lazima wapate kuingisha faida, lakini la muhimu ni kwamba sio tu kuingisha faida kwa kuathiri watu walioko katika sehemu hizi. Ziko njia nyingi ambazo wawekezaji wanaweza kuleta uwekezaji wao katika sehemu ile ya Lamu. Kwa mfano, wanaweza kuwekeza kwa miradi ya mbadala kama mradi wa kutumia upepo ama kutumia bahari ama kutumia jua, sababu kama nchi yetu hii ya Kenya tuko na jua karibu siku zote za mwaka. Ni siku kidogo tu ambazo kunanyesha. Kama watawekeza katika miradi hii watatia faida nyingi na kubwa sana katika nchi yetu.
Aha.
Na la mwisho, ukiangalia swala la upande wa kuajiri watu, utaona kwamba watu watakaoajiriwa wakati wa ujenzi kwa takriban miezi 40 ni watu kama 2000.
Aha. Aha.
Na tayari tushaona kwamba watu hawa wingi wao watakuja kutoka Uchina, sababu ndiko kwenye ujuzi. Na wakati wa mradi huu utakapoanza utaajiri watu takriban 400, na watu wengi hawa hawatotoka Lamu, na hii itakuwa itaathiri wavuvi wa Lamu ambao ni karibu watu 6,000 ambao wanategemea uvuvi, na ekonomia ya Lamu nzima, uchumi wake unategemea uvuvi kwa kiasi kikubwa, na pia kutegemea utalii. Na sijaona sehemu ambayo watalii wanataka kuzuru wakishaona kwamba kuna mradi kama huu hapo.
Ndio. Naja hapo ulipoachia kwa faida ambazo zimetajwa. Kanali hapa anasema ndio serikali inazungumza, inasema kwamba kuna faida nyingi ambazo zitapatikana hapa ikiwemo nafasi za ajira, ametaja uimarikaji wa kilimo na ametaja pia kuna mambo mengine ambayo atakaozalishwa, vifaa vingine, kwa mfano ametaja gypsum, ametaja vitu kama fluorspar ambazo zitauzwa, itakuwa ni biashara nzuri kwa wakazi wa Lamu na mji ule utapanuka. Hamuoni hizi faida nyinyi upande wenu? Nikianza na Raya.
Hatuoni faida kwa sababu Alimanzu, mimi nikitoa mifano ya South Africa tulipokwenda, South Africa ndio nafikiri ni nchi moja katika Afrika ambao walikuwa wanatumia sana, lakini hivi sasa wanaenda kufunga mitambo yote haya, na changamoto nyingi ziko kule ambazo pia sisi tunahofia kama wana Kenya.
Aha. Wanaenda kufunga, ndio, ndio.
Wanasema nafasi za kazi huwa zinatukuliwa na watu ambao wanakuja kutoka nje. Moja, serikali mara nyingi inatuambia kuwa bei ya umeme itarudi chini, ambayo ni swali la urongo hili. Wasema umeme ule mara nyingi huwa ni tahfifu kwa zile industries, lakini kwa mlala hoi bei huwa ni vile vile. Kisha masuala ya madhara ambayo yatapata wanawake, tumejionea sisi wenyewe vile wanawake walivyoathirika. Wajua kuna relationship ya karibu sana masuala ya wanawake na ardhi. Unapofanya jambo la makosa kwenye ardhi, mwanamke huwa anaathirika. Kwa hivyo kule tumeona wanawake wengi kwa sababu ya sumu ambazo zinatoka kwenye viwanda hivi, wengi wao hawapati tena watoto, wamepata madhara ya kiafya, hawawezi tena kuzaa.
Aha.
Na wale ambao wanazaa wanapata watoto walemavu, kwa sababu tunaambiwa kuna sumu nyingi ambazo huwa zinatoka kwenye viwanda hivi. Na la kusikitisha zaidi, ndugu yangu Alimanzu, ni kuwa serikali yetu ilituambia kuwa uchafu ule ukitoka kwenye vinu watakuwa wanaumwaga kwenye bahari.
Na bahari sisi ndio moyo wetu pale Lamu. Ndio
Kumaanisha sasa athari inakuja kwenye viumbe vya baharini.
exactly.
Omar, upande wako labda mulikaa chini vizuri, manake ni shirika lenu ambalo linaloangazia, zinapinga kitu kama mradi kama huu, na bila shaka serikali ambayo inashinikiza mradi kama huu lazima iwaite chini, mkae chini. Muliweza kuelezea baadhi ya athari ambazo zimetajwa hapa?
Tumejaribu njia nyingi Alimanzu, kwa sababu siku zote si ati tu kwamba tunapinga, bali pia tunasema kuna suluhu. Kuna njia za kutengeneza umeme mbadala kama kupitia upepo na jua. Na ukiangalia kuna nchi nyingi ambazo hadi mpaka sasa kama nchi ya Zambia wanataka kutengenezewa umeme kupitia jua na watalipa kama shilingi 4 kwa kilowati, kwa kila kilowati kwa jisaa. Na ukiangalia mradi huu wa coal tutalipa takriban kulingana wao wanavyosema ni shilingi 7.
Ndio.
Lakini pia na senti 8 na senti 8, naam.
Ndio, shilingi 7 na senti 8.
Na ukiangalia kwa mfano sehemu ambazo miradi hii inafanywa, ukiangalia ulimwengu mzima utaona sehemu inazopelekwa miradi hii ni sehemu ya watu ambao ni maskini, watu ambao ni mafukara na hawana sauti ya kuzungumza. Hutaona mradi huu unaletwa sehemu ambayo kwa mfano inakaa mabwenyenye ama inakaa watu ambao wako na uwezo katika serikali. Na kama kweli miradi hii itakuwa ni miradi mizuri, basi tungeona uongezeko wa wao kuongoza kwa mfano ili kuleta miradi hii karibu na sehemu ambao wanazokaa wao ama wale watu wanaowaweka karibu na mioyo yao.
Vyema kabisa, nitakuja baadaye tuende kwenye mapumziko, lakini kuna swala moja la msingi hapa nataka kusikia hisia zenu nyote. Unadhani serikali imewaficha wakazi wa Lamu na taarifa kuhusiana na mradi kama huu, ama imeweka wazi katika kutaka wao wenyewe wajue kile ambacho kinachoendelea kuhusiana na mradi huu? Mtazamaji, ni mada ambayo hivi sasa ina wafaa sana wale ambao wanaotoka sehemu ya Lamu na Wakenya kwa ujumla, hasa hizi athari za makaa ya mawe kama alivyotuelezea hapa Raya, kutokamana na case study ambayo ametupa kutoka kule Afrika Kusini, ambao mambo ambao wenyeji saizi wanakumbana nayo kutokamana na athari baada ya miradi kama hii ya mkaa mawe kufanyika maeneo yale. Tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu, tunakwenda kwenye mapumziko, lakini tutakuja tuendelee zaidi kuangazia ndani pia athari za kimazingira na Lamu hapa wanapoteza nini ama wanapata nini. Usiende mbali.